Sekta binafsi imetakiwa kuwa mshirika mkuu katika mapambano dhidi ya rushwa kwa kile kinachoonekana kasi ya ukuaji wa sekta hiyo katika maendeleo ya nchi kuna kwenda sambamba na kushamiri kwa rushwa. Taarifa ya Peter Shadrack inasomwa studio.
Changamoto hiyo inafuatia sekta hiyo binafsi ambayo kwa sasa licha ya kushika hatamu za kuongoza ukuaji wa uchumi na ajira, imeingizwa katika orodha ya maeneo yenye ushawishi wa rushwa ikishika namba 10 nyuma ya polisi, mahakama, bandari na mamlaka ya mapato TRA. Katika mjadala wa wazi ulioendeshwa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuzungumzia maadili katika mazingira ya biashara Tanzania, imebainika kuwa watu walio kwenye sekta binafsi hususan wafanyabiashara wamekuwa na ushawishi wa kutoa rushwa kwa viongozi na watendaji wa serikali. Miongoni mwa waongozaji wa mjadala huo alikuwa waziri wa zamani wa mambo ya nje Ibrahim Kaduma, ambaye amesema rushwa ya Tanzania ni matokeo ya mmomonyoko wa maadili na kukosekana miiko ya uongozi.
Nimeunga mkono nikasema kwamba siku sekta binafsi watakapokutana waseme hatutoi rushwa hata senti moja, na wale maofisa wote wasipate rushwa, rushwa itakwisha. Mwaka mmoja tu hapo nahitaji mwaka mmoja tu waweze kusema hatutoi rushwa pote ambayo tupoteze biashara. Sasa itaonekana tu na nchi yenyewe haitakubali kuonekana watu hawawekezi eti kwa sababu ya rushwa, wamekataa kulipa kuhonga rushwa, lazima itafutika. Kwa hiyo mimi nawashukuru wanaanza kufikiria hivyo kuungana.
Aidha, mkurugenzi mkuu wa shirika la nyumba la taifa NHC Bwana Nehemia Mchechu amesema kutokuwepo kwa sheria zenye athari kwa watu wanaojihusisha na rushwa kunachangia pia uwajibikaji duni kwa viongozi na watendaji. Bwana Mchechu amependekeza pamoja na mabadiliko ya sheria, ameiasa serikali iweke malengo ya uwajibikaji kwa viongozi ili anayeshindwa kufikia malengo yaliyokusudiwa akose sifa za uongozi.
Zima rushwa, kwa sababu unapozungumzia rushwa ni pande mbili. Mimi sijaona taasisi ya serikali ikihonga taasisi ya serikali. Mara nyingi itakuwa sekta binafsi na taasisi ya serikali, na kama unataka kuzizungumza basi popote utaikuta sekta binafsi namba 2 au namba 3. Lakini mengine ambayo tulikuwa tunazungumza ni kwamba nini kifanyike, na kumekuwa na mawazo tofauti, lakini yote mazuri. Lakini niseme kwa ufupi, kuna vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike katikati, vitu ambavyo vifanyike kwenye sekta binafsi na vifanyike kwenye serikali.
Mjadala huo uliandaliwa na mtandao wa Tanzania Responsible Business Network TRBN na kuratibiwa na asasi ya East Africa Speakers Bureau. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Aziza Bakari wa Channel 10.